Matumizi ya teknolojia katika uzalishaji yanazidi kushika kasi jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kutana na vijana Ambonisie Ambwene na mwenzake Michael Mwaikyusia ambao wameanzisha teknolojia mpya ya mabwawa ya samaki yanayohamishika kutoka sehemu moja hadi nyingine. Mabwawa haya yana uwezo wa kufuga zaidi ya samaki 2000 kwa wakati mmoja kwa kutumia kiwango kidogo cha maji, na wameipa jina teknolojia hii na kuiita teknolojia ya samaki.
Ni baada ya kuona mabadiliko ya tabia nchi yanatishia kutoweka kwa uwepo wa baadhi ya viumbe katika maji, tuliamua kujikita katika ubunifu wa teknolojia hizi ili wale samaki waendelee kuwepo. Lakini la pili, tunatengeneza chujio maalum la kuchuja kinyesi cha samaki.
Wataalam wanasema mfugaji akitumia bwawa hili anastahili kutumia chakula ambacho kina uwezo wa kuelea juu ya maji kwa 100%. Wanasema mabwawa ya kizamani yalikuwa yana uwezo wa kuwasaidia watu, hasa wale ambao walikuwa wanatumia mabwawa ya tope bila kuyajengea, kwani chakula kingi kilikuwa kinabadilika na kuwa mbolea ndani ya udongo. Ila wanasema iwapo unatumia mabwawa haya, iwapo chakula kitazama ndani ya maji kitakuja kubadilika na kuwa sumu.